Na tuangazie siasa hivi sasa. Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza amejiunga rasmi na chama cha United Democratic Alliance, yani UDA. Akizungumza katika makao makuu ya chama hicho hapa jijini Nairobi, Mwangaza alisema atatetea kiti chake cha ugavana kwa tiketi ya chama cha UDA mwaka 2027. Mwangaza ambaye amekumbwa na mvutano baina yake na wawakilishi wadi kwenye kaunti hiyo aliwahimiza kusahau tofauti hizo na kushirikiana kwa manufaa ya wakazi wa kaunti hiyo.
Mwangaza alifika katika makao makuu ya chama cha UDA leo kwa hafla ya kujiunga rasmi na chama hicho. Gavana huyo akipokelewa na mwenyekiti wa chama hicho Cecily Mbarire na katibu mkuu Cleophas Malala. Mwangaza aliwania kiti cha ugavana mwaka 2022 kama mgombeaji huru. Gavana huyo ambaye amekabiliwa na msururu wa mizozo kati yake na wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru aliwahimiza viongozi wa kaunti hiyo kushirikiana kwa manufaa ya wakazi wa kaunti hiyo, akisema kwamba wengi wa wawakilishi wadi hao ni wanachama wa chama cha UDA.
For the benefit of Meru County, na ili Meru yetu iendelee mbele, vita itasaidia. Mimi nimefungua milango na mlango wangu na kusema ya kwamba njooni tusemesane, tufanye kazi kwa pamoja, tuinue Meru yetu, tupeleke Meru mbele.
Kwa upande wao, viongozi wa chama hicho walisema kuwa wakati huu ni wa kuleta maridhiano kati ya kaunti hiyo ambayo imekuwa ikikumbwa na mizozo ya kisiasa.
Turudi kwa meza, tuongee kama viongozi, turudiane, tusaidie kusupport mama ndio aendelee kufanya kazi mzuri kwa watu wa Embu, wa Meru County.
Let us now have reconciliation in the politics of Meru County. UDA is not a party of conflicts. UDA is not a party of fights. Rather, is a party that believes in inclusivity. Is a party that believes in tolerance, and especially political tolerance.
Mwangaza anasema kwamba atatetea kiti hicho cha ugavana mwaka 2027 kupitia chama cha UDA.
Sasa siku ya leo nimekuja kuambia Wameru ya kwamba sign ndio hiyo. Sign ndio hiyo. Chama ni UDA.
Governor Kawira has shown interest in vying on the UDA ticket come 2027.
Hayo yakijiri, kamati kuu ya usimamizi wa chama cha ODM imeazimia kuanza uchaguzi wa mashinani wa chama hicho katika kaunti 9 kuanzia tarehe 27 mwezi Aprili. Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna amesema watatoa ratiba ya uchaguzi huo katika kaunti 38 zilizosalia.
On the 27th, we shall have the exercise in 3 counties, namely Kwale, Busia, and Siaya. Then on the 29th, we shall have grassroots elections happening in Kajiado, Migori, and Wajir counties. And on 30th of April, we shall have the exercise in Kisii, Vihiga, and Murang'a counties. A further timetable covering the next batch of counties shall be released in due course.
Khalid Abdullahi, Darubini.